Mic test. Kumbe hata sikuwa nimeactivate mic nikiongea. Man U wamescore 1-0. Mbeumo has converted for the Red Devils, 1-0 for Man United. Wacha niweke timer. Nimechelewa by only 1.5 minutes, imagine. It's a good finish by Mbeumo, if you're being honest. Mac Allister ako down. Mac Allister is down for Liverpool. Yeah. Nani ndiye amemgonga on his head? Virgil van Dijk. 1-0 for Man United. Ah, that's such poor pressing. It's such poor pressing by Liverpool. Eh. Such poor pressing by Liverpool. Yeah, 1-0 for Man United. Mac Allister amegonga. I think nani ndiye amemgonga on his head. Naitwaje? Van Dijk. Yeah, 1-0 for Man United. Haya, bado haja recover. That's why there's nothing happening. But the football is back. Kick off ati kick off. Liverpool wana itabidi wajicompose. A lot of time left. A lot of time left. Aya, Konate. Szoboszlai. Conor Bradley anavuta shati na Mason Mount, referee anasema ni foul. 1 minute, I'll be back. Konate with the ball for Liverpool. Good ball to Gakpo. Hatari Gakpo na cutback. Easily cleared by Harry Maguire. Kerkez on a cross ball. Salah. Natoa uchafu Salah. Kiti iko chini sana, man. Gravenberch. Ball over the top to no one. Goal kick for Man United. Van Dijk. Van Dijk amekuwa captain wa Liverpool for how many seasons sai? Two seasons ama ni three? But unaona hiyo pressing venye ni very poor.
Van Dijk tu anaona tu Mbeumo akikimbia na ha do anything. Mamardashvili alikuwa ameguza ball though. Amorim anakaa ako worried already. How many minutes? 7 minutes in. F1 leo ni saa ngapi? Tottenham wamelose to Aston Villa. Jana tulisema Trossard atascore na aliscore. If you are here, mnakumbuka tukimake your comment. We said Trossard is going to score for Arsenal yesterday. And it happened. If you're doubting me, go and look at the last kama 20 minutes of yesterday's watchalong for Man City versus Everton. Funny enough, Araujo aliscore in the last minute for Barcelona against Girona. In a very disappointing performance by Barcelona. Gravenberch. Haya, katikati. Wameanzisha Wirtz. Wirtz ameanzishwa, hajaanzishwa? Ako Wirtz kweli? Hayuko. Isak ako. Kerkez anaanguka peke yake. De Ligt. Manu amevaa white. Hii ndio ilikuwa jezi ya Manu ya pili for this season. Man United jerseys. Jerseys 2025. Ako na red, white na black. White. When was the last time Manu alivaa white? Siwezi kumbuka. Wameanzisha goalkeeper wao Lammens. This is his first game. I think I should have mentioned that during the beginning, that this is the first game yenye Lammens ana start for Man United in the EPL, that is. A very, very big game. These are the two of the most what successful clubs in England. Amad taken down. Si Amad, huyu ni nani ako katikati? Casemiro. Game gani ingine iko leo? Real Madrid wanacheza against nini, Getafe. Getafe ni one of the most haram football teams in world football, but I'm pretty sure they'll be destroyed by Real Madrid. Wanakazianga tu Barcelona. Acha tuangalie pande ya Italy. Como wamepiga Juventus 2-0 leo. Cagliari wali lose 2-0 to Bologna. Genoa 0-0 with Parma. Parma walikuwa na red card. 7 p.m. kuko na Atalanta versus Lazio. And then AC Milan wanacheza against Fiorentina. Pande ya Germany, Freiburg wamecheza against Frankfurt ikaisha 2-2. Sahii St. Pauli wanacheza against Hoffenheim. Mliona masterclass ya Messi jana? Messi jana, very good masterclass yesterday. Maybe half time we'll react to that. 12 minutes in. Gravenberch. Nataka kuona creativity ya Liverpool iko wapi.
Aya, sikupeana prediction. Prediction, mi nataka Liverpool wa drop points. But staki Man U wa win, meaning that we want a draw from this situation. Okay, Man U akiwin si ati itakuwa the worst thing ever. I just don't want Amorim aweze kuwin back to back game ever. I'm a hater. Mi ni hater, I know. Kuna kitu nilikuwa niangalie, kuna kitu nilikuwa niangalie. Oh, PSG, nataka nione PSG wanaendelea aje. Walicheza lini? Walicheza Friday, I think. Friday. Walicheza 3-3, walidraw 3-3 against Strasbourg. Pauline, kuna mtu Van Dijk. Barcola akascore, Ramos akascore penalty, Mayulu akascore. Strasbourg nani aliscore for them? Panichelli and Moreira. Van Dijk diving header hapo to no one. Fernandes playing alongside Casemiro. Lammens jaribu kutafuta Mason Mount but anamkosa. Casemiro katikati. Matheus Cunha. De Ligt anapiga ndefu akitafuta Mbeumo. Matheus Cunha poteza mpira hapo, Van Dijk anatoa uchafu. Lammens ability yake on the ball iko aje? Na hiyo ndio nataka kuangalia sana. But ideally you want a goalkeeper that can save the ball with his hands before tufike kwa mambo ya ability yake ya kuweza kucheza na mguu. Onana anakuanga bado? Gakpo. Tuko dakika ya 15. Man United scored within the first 2 minutes of the game. Mohamed Salah. Dalot does very well against him but anakuwa anajaribu. Fernandes anagawa, anapatia Amad with a lot of space. Amad anagawa, pande ingine anapata Dalot. Dalot with very poor ball control. Very poor ball control hapo by Dalot. Sobozo. Sasa hii ndio shida, hii ndio pressure yenye Man U watakuwa nao ya the whole game ni Liverpool watakuwa na possession sana. So United have to find a way yenye wanakuwa alert na wakipata chance ya kubreak away in terms of transition ama counter attack, they make the most out of it. Liverpool will score. They will score in one way or the other. I can promise you that. Bao itaingia hapo. So the question is at what time? Na before hata wa score, if Man United get any chances before that, they should do their best to score. Usipate chances waste. Game gani jana tuliona watu walikuwa na waste chances? Girona. Mnakumbuka Girona tukiwatch wakicheza against Barcelona? Even though we support Barcelona, tulikuwa tunasema wali waste chances mingi sana. Walipoteza a lot of chances Girona jana. Wali lose kama I think 5 open chances. Salah anakata, Salah, Isak, Salah na wanachanganyana hapo. Goalkeeper anaokoa Luke Shaw.
But I think Wirtz ako kwa bench for Liverpool, si ndio? Acha tuone bench ya Liverpool iko na nani? Wako na Woodman, Robertson, Gomez, Curtis Jones, Florian Wirtz, Jeremy Frimpong, Chiesa, Hugo Ekitike. Okay, that's a very big name. Rio Ngumoha. Man U wako na Bayindir, Heaven, Leny Yoro, Mazraoui, Kobbie Mainoo, Ugarte, Dorgu, Sesko, Zirkzee. Kwani wanacheza na formation gani Man U? Man U wako wanacheza aje? Shaw, Maguire, De Ligt, okay. Amad, Casemiro, Dalot. Okay. Advantage yenye Man U wako nayo, game ikiendelea vizuri wakiwa na hiyo bao yao moja au wako na very good players wenye wanaweza kuja kudefend. Leny Yoro, Mazraoui, Ugarte, Dorgu. Hao wako na very good defensive players wenye wanaweza kuja kudefend for them. Liverpool nao wako na attacking players wenye wanaweza kuja kuwasaidia. Fall for Liverpool. Liverpool wana lose the ball in their own half. Aya, Liverpool wana overturn the ball. Aya, Gakpo, Gakpo one on one. Piga post Gakpo. Ah! That would have been an incredible goal by Liverpool. Man U wamekuwa sliced open hapo. Karibu akuwa exposed hapo. Alikuwa ameficha, hiyo ilikuwa ndani. Hiyo ilikuwa ndani. Hata goalkeeper hakuwa ameona. Salah, the ball. Gakpo. Mamardashvili.
Nice ball by Lammens. Ala. Luke Shaw anapenda kulive life dangerously sana. Luke Shaw anakaa in real life yeye anakuwa risk taker. Aya, good switch to Amad. Good first Amad Diallo anajichanganya Amad Diallo. Ay ay ay, ay, Fernandes. Ah, Fernandes, bro, you should be hitting the target from there, man. Ah, ah. Hapo unafaa kuwa hit the target, bro. Kwanza venye umeitisha hiyo ball, ah, there's no way, my brother. Ain't no way, bro, uja hit the target. Amekosa hata si sisemi ascore, hitting the target tu. Ah, imegonga post, imegonga out, hiyo the outpost. Hiyo kiingia game inakuwa very difficult for Liverpool. But Man U wamecapitalize on that chance, although they haven't scored from it. De Ligt. Aya, overhead. The overhead. Aya, Amad Diallo. Mbeumo against Van Dijk. Nice ball. Cross ball. Anatema. Ai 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 ai. Amani wana waste chances. Wana waste chances. Aki watakuwa punished. They will be punished. Hizi chances zenye wanapata hapa, very good chances, na wanashindwa kutake advantage. They will be punished for this. Goalkeeper tu ametema. Fernandes, unafanya nini sasa surely? Especially on this left side. Ball! Mbeumo! Aya. Mount! Ah, offside. Cunha uko offside. Diallo! Ana miss. Man U wanapata chances na wascore. Ah, hawajui Liverpool hawa. Hawa hawajui Liverpool haki ya nani? Hawajui Liverpool. Hawajui Salah. Hizi chances, they are too good for them. They should score from at least one of them. They should at least have two goals. Especially on the left, hii side ya left, hii side ya huku chini. Side ya kina Van Dijk na Kerkez inakuwa exposed sana. I told you guys, if Man U wanaweza find good players wenye wanaweza fit hii formation, hii formation yao inaweza sumbua watu sana, kwa sababu unashindwa who to cover between the wing back or one of the number 10s. I think we've mentioned it numerous times when nini tukiwatch Man U. Konate. Ndugu wasemaje? Ah, mi niko fiti, bro.
Fiti jana we picked up the 3 points. We are good. We are very good. Leo unataka nani ya win hii game? Ama what kind of result do you want before between Man U and Liverpool? Aya, Isak ana drag shot wide. Cross inaletwa ndani, Dalot anafanya jaba zake, ball inaenda kwa Isak, Isak anatoa uchafu, ana shoot nje. Isak amescore for Liverpool so far? I don't think so. But akona one assist. Throw in for United. 30, tunakaribia 30 minutes in. The only difference ni the early goal by Mbeumo. Ay, kwani throw in ina take forever, man. Ref. Hatujakuja kuangalia, tumekuja kuwatch ball. Na referee ni Michael Oliver, the fraud. Sasa hii formation ya Man U, nani ndio number 1, nani ndio number 9? Ama wacheze na number 9? Cunha ndiye anacheza as the striker, I think. Casemiro, lovely header. Mbeumo again, wana find a lot of space on this side. Ah! Hao hawajui Liverpool hawa. Hao hawajui Liverpool. Hawajui Salah. Lakini Liverpool wanapatikana sana hii side ya left. Side ya Kerkez na Van Dijk. Kerkez. Salah. When was the last time Salah aliscore goal in the EPL? Ako in some kind of drought. Hebu acha tuone. When was the last time Salah scored? Player profile. Oh, alichezea aliscore for Egypt against Djibouti, 2 goals. But for Liverpool, the last time aliscore ni against Atletico Madrid back in September 18. His last contribution to a game ilikuwa September 20th, which was an assist against Everton. Yeah, so the last time he scored for them ni September 18. The last time he scored in the EPL was September 14th. 18th ni Champions League, 14th ni Premier League. Van Dijk analeta ndefu. Nampata safi sana. Gakpo. Cody Gakpo. Ana cross ball. Inakuja hatari. Wow! Kerkez. Gakpo. Huyu Gakpo anakaa ndiye ameweza kufigure out things. Analeta ball kwa Salah, Lammens anaiona. Oof. Oof. That's a good save. That's a good save by Lammens. Luke Shaw ametoa ball na mkono bana. Ama? Ametoa ball na mkono? Mahmoud Salah, ball natoka nje.
Gakpo ndio anakaa anaweza pull the strings for Liverpool so far. Harry Maguire, Lammens, piga ndefu juu kabisa. Haya. Gakpo again with the ball. Anapoteza Cody. Haya, Bruno Fernandes, huyu ni Mason Mount. Ah, good first touch by Amad Diallo. Mbeumo. Throw in for Liverpool. Leo kuko na F1 race ingine hatari. Wase wenye mnawatchingi F1, I know what you know what I'm talking about. Aya, one on one. Isak, Isak. Wow, good save by Lammens. Alikuwa offside. Ah, na shoot tena, ilikuwa offside Mac Allister. Ilikuwa offside. Hey, Lammens anakaa mnoma bro. Huyu Lammens huyu ako na miaka ngapi? Yo, it's a good save, man. Hey, Luke Shaw hapo na he gets beaten 9 out of 10 times. Huyu Lammens ako how old? Mami, that's a good save, man. Naitwa nani? Senne Lammens. Ako 23 years, bro. Huyu anaweza kuwa a very good servant if he turns out to be a good player. Ako 23 years. Salah. Aya, Matheus Cunha threatening to go into one of those iconic runs zake, but anaanguka chini. I'm good. Umeona we are finishing games. We don't need to outscore teams. Looks like Pep Lijnders is working. Game management is improving. Game management is improving. Although first half, mimi I still think tulikuwa a bit weak first half. Okay, si weak. First half hatuku take control vizuri. First half ilikuwa very 50-50. Everton wanaenda hivyo wanapata chances. Kama Beto angescore ile bao yenye ilikuwa open net, maybe outcome ingekuwa slightly different, but I guess we'll never know. But yeah, mimi the only thing yenye I want more from Man City ni first half na second half zote mbili zikuwe good performances. Van Dijk anakata na change wing hapa. Pia inakuja kwa Cody Gakpo. Gakpo anatoa nje for a throw in. But other than that, I'm okay. Haaland alikuwa score even 4 goals jana, if we are being honest. The only concern ni, okay, wacha nikuulize hii swali juu nimeona Man City fans wamekuwa na different views online. Mbeumo, hiyo ni yellow, man. Inafaa kuwa yellow card, Mbeumo. Inafaa kuwa yellow card, Mbeumo. Very intentional. Nilikuwa nasema Man City fans kuna venye we are in a very strange position. Kuna watu wenye they are okay with Haaland doing all the scoring, na kuna wengine wenye they are not comfortable with that. Where do you lie between the two sides? Ama what is your opinion about that situation? So Szoboszlai on the free kick hapa for Liverpool, 37 minutes in. Naletwa ndani, kuna mtu anasukumwa. Conor Bradley. Conor Bradley inaletwa ndefu, corner.
Liverpool ni dangerous from set pieces, from corners. But hawajascore from a corner this season, Liverpool, so maybe they are not that dangerous. In the meantime, wacha tuone kama this is going to be the first occasion. Inaletwa ndani, inatolewa. Szoboszlai atapata second chance, anarudisha mpira nyuma. Conor Bradley anachonga. Van Dijk. Lammens ako rada. Lammens alikuwa amejichanganya hapo akiwa na Fernandes. Haya, Amad Diallo again. Mbeumo. Pelekwa chini hapa Bruno Fernandes. Liverpool umeanza kukuwa frustrated. Ball inaletwa ndani. Ah! Uf. Corner. Gakpo karibu ajipige own goal hapo Gakpo. Hizi ball zenye zina bounce before inakuwa dangerous sana. Inaweza bounce hivyo iingie ndani. Ah, hata Mamardashvili hapo anajua hizi adjust. Corner for United. Haya, corner for Man U. Captain Fernandes hapa. Inaletwa ndani. Nini? Eish. Kwani anajaribu kuscore from there? Ni kama he's trying to score from there, man. Konate ameintervene though. Konate ameintervene. Mbeumo anakuja on the other side. Funny thing, unajua mimi I prefer corners zikikuwa in swinger. As in enye inaingia ndani ya box, si yenye unapiga ikigo away. Haya, another in swing hapa for United. Mbeumo anakuwa very good at set pieces. As I say that, he takes one of the worst corners I've ever seen. Itakuwa case closed. Liverpool wanapoteza poteza possession sana. They need someone to go and shout at them at halftime. Wako na spells na moments, hawana consistent. Aya, Matheus Cunha, gawa ball. Fernandes, Cunha inaenda kwa Mbeumo, Fernandes tena, Matheus Cunha. Ah, Matheus Cunha pia naye uko na jokes, man. Uko serious, broski. Haya, Liverpool bado hawaja assert control. But walikuwa na very good chance ile yenye iligo to Gakpo akagonga post. Mamardashvili na mpira.
Salah. Bradley anarudi nyuma Bradley. Imeletwa ndani, inatolewa. A win here for Man U inaweza kuwa very good for them if we are being honest. Wanaweza pata an extra point. But ideally mimi sitaki Liverpool wa pick up points. Are we too reliant on Haaland? Yes. But if he wasn't scoring games, then I would only... Hata mimi hapo so far hadi wewe, mimi na wewe we share the same views. Akiscore for us kila time watu wana complain. Asipo score for us watu bado wata complain. Especially na tusikubali, unajua sasa thoughts kama hizo ni rivals huwa wanaanza kuwapea such thoughts. Rivals ndio wataanza kutuambia, "Ah, nyinyi mna depend on Haaland sana. Kwani bila Haaland hakuna mtu." Usisikize hiyo kelele yote yenye wanawaambia. The most important thing ni we are winning these games. Ile time yenye Haaland alikuwa na go through a difficult period, watu wote walikuwa na mcriticize, wanasema, "Oh, he's a League 2 player. He doesn't get involved that much for Man City. Did he go to the right club? Are Man City using him in the best way?" Walikuwa na make hiyo noise yote sahi. Sasa sahi noise imechange from Haaland ameacha, from wamego from hakui involved a lot to mbona yeye pekee ndiye anakuwa involved for them. Double standards, kwa sababu hao ni rivals and na hawakosangi kitu ya kusema. Ball inatoa ndani, De Ligt anatoa chafu. Wacha tuendelee na hii na comment. It's circumstances. With Marmoush and Cherki back, I expect more goals. Facts. Huyo Savio can't finish. Hiyo Savio mi nilikubali tu bro, haezi finish. Jana alikuwa na two very good chances to score. Doku pia alikuwa na a very good chance. Mimi siwezi complain ati Haaland anakuwa involved sana. Mimi complain yangu ni hawa players wengine, they are not carrying their weight in terms of goal scoring. Haaland yeye anafanya part yake. Ah, wengine ndio wako wana nini, hawa turn up. Jana Doku should have scored from that chance. Savio alikuwa na deserve kukuwa na bao at least moja. So hao players wengine ndio wanafaa wa shape up na wa turn up for us. Si Haaland aache kuscore ati ndio watu wengine wa score. It doesn't work like that. Corner for Liverpool. 46 minutes in, 4 minutes added on. Second corner for Liverpool today. Ball inatoa ndani, hatari, inatolewa nje. Inabidi Gravenberch arudishe mpira nyuma kabisa. Fans wanakuwa disappointed by that a lot. Mamardashvili analeta ndani. Gakpo unlucky, mpira inarudi kwake Gakpo. Gakpo tena. Van Dijk ana cross ball. Tolewa nje. Conor Bradley. Very intense last few minutes hapa in the game. Salah analeta kitu ndani. Casemiro anapelekwa chini. Referee anapeana foul. Anasema it's a push from Cody Gakpo. Usiwasikize, Gyökeres, Isak, Sesko are too unreliable. So that is what they want. Wanataka Haaland aache kuscore ndio afanane na strikers wa timu zao. Mimi siwezi sikiza mtu ananiambia ati Haaland, we are too reliant on Haaland. That is not the problem. The problem ni hao players wengine hawascore. Foul for Man United hapa, Lammens anakuja. Piga mbele ndefu sana. I think Liverpool, if Liverpool they are to score, itabidi wangoje transition moja. Fernandes anagawa tu Amad Diallo. Anapita Kerkez easily.
Watapatana tena for round 2. Kerkez, Mbeumo anarudisha nyuma. Kerkez ana recover, anaanguka chini, foul. There's no need of him fouling there. As in, there's no need ya Amad Diallo kufoul Kerkez hapo. Kerkez, he's going nowhere. Like anarudi towards his own goal. Mbona umake contact naye? De Ligt anakuja anatoa uchafu kabisa. Haya, Sobozo. Haya. Nice. Hiyo ni a very good slide tackle. Huyo nani ameslide hivyo? For United ni Luke Shaw. Salah analeta moja ndani. Mpira inakaribia kuisha first half. Mpira inakuisha. Si mpira inakuisha, mpira inaenda half time. Very fast, very quick goal by nini? By Man U. Gakpo aligonga posto. Fernandes alikuwa na a very good chance. But at halftime United on a lead the mbona nime reset goal nini? Michael Carrick bado anakuwa coach. Naona yeye ndiye anafanya ako kwa studio leo for one of Michael Carrick. Michael Carrick bado, does he still coach? Teams coached. Aya. Bado ana coach nini? Aliacha kucoach nini? Aliacha kucoach Middlesbrough. Town boss on Boro Clash. I don't think bado ana manage Middlesbrough. Current team, current job. Eh. Ah, he's an observer. Nilikuwa nimesikia Michael Carrick amekuwa observer wa UEFA. Kwa hivyo aliacha kucoach nini? Aliacha kucoach inaitwa aje? Middlesbrough. Man United legend, acha tusome hii article. Kwa wapi? Mbona wanataka tu nini cookies? We are not collecting any cookies. Goal.com. Goal.com wamekuwa wakiprovide news za football for a while. For a while, yeah. Man United legend Michael Carrick lands new job just 3 months after. Ah, kwa hivyo alitoka nini Middlesbrough. Man United legend has taken up new position, blah, blah, blah. Riverside Club sacked him at the end of 24-25 after finishing 10th in the championship. The ex-Man United player initially appointed in 2022 earned praise for his initial impact, but Middlesbrough decided to make a change after failing to make the playoffs in each of the last season pia hawaku make playoffs. Akapata huko. Hizi don't matter. And then when English clubs playing, we don't care about when English clubs are playing in the nini, in the whatever. Yeah, but ni kama yeye amepata kazi na UEFA na bado he's a pundit at the same time. Our pundits, how much money do they make in a year? Doesn't matter. Wacha tuangalie stats za first half tuone kama eye test ina match what we have seen on the field. Yeah, 1-0 for United. Mbeumo scored in the second minute. And yeah, possession is 60-40 in favor of Liverpool. But you can see that XG ya Liverpool ni 0.57 na ya Man U ni 0.74. Okay, total shots 7-6, shots on target 4-3, big chances. Man U wamekuwa na more big chances than them. So big chances ya kwanza ni gani? Hii yenye wamescore from ya Fernandes na sijui gani ingine. Wamemiss mbili though. But accuracy ya Man U, kama they want something from this game, inafaa kuimprove. Inafaa kuimprove. Unaweza ona accuracy iko a bit too low for Na ukiona accuracy iko low hivi, inamaanisha they are not, wana feel haraka, wana feel pressure ya kuplay the ball so quickly. Ndio maana accuracy iko chini hivyo. Juu wanapata ball wako, "Staki ball, nataka kupass tu." Ndio maana iko 71. Fouls committed 7 to 3. Okay, corners 2 to both sides. Acha tuangalie touches. Iko wapi passes? Van Dijk ndio akona the most touches for Liverpool. I don't think Liverpool watafurahia Van Dijk, who is a central defender, akikuwa na the most touches on the ball na bado at the same time yeye ndiye akona the most passes. Inamaanisha wanashindwa kufikisha ball into their. But sasa nani, who is the creative player for Liverpool? Before hata tuanze story mingi hapa, nani ndio creative for Liverpool in the midfield? I don't think kuna mtu mwenye ati ana shine sana ati huyu ndio the creative head. Na ndio maana nashinda nikisema if they want to get something, itakuwa from inaitwaje? From what? I'm losing my thought. From a counter attack ama from a transition. Juu sioni anyone creative hapa in the midfield. Maybe unaweza sema Salah ni creative. Jua watu wote wenye wako kwa hii midfield ya Liverpool ni wase wa pace and power. Ni wase wenye wanacheza ball na pace na power. Pace na power inatumika saa zenye unataka kukimbia or something. That is when you use pace and power. Just a second, I pick this phone call. Imekatika. Mungu anani flash nini? Anani flash nini? Anani flash nini? Ako serious? Anani flash nini? Just a minute, kuna something I'm looking at. Yeah, tunaweza endelea, namaliza. Yeah, tuko tunasema nini? Tulikuwa tunasema wase wa pace and power unawahitaji time ya transition. Yeah, Konate pia with 44 touches. Hii bench wanafaa sasa, shida ni who do they remove between our, kwa sababu mi I think game kama hii ndio Wirtz anafaa kukua. Yeye anaweza find hizo spaces zenye wanaweza hurt Man U from. Tukitana wa eyes kwa Man U, I think wanafaa kukua more sharp. Juu hao wanapata chances. You can see that wanapata chances, especially side ya Mbeumo na Amad Diallo. The only thing yenye it's missing ni sharpness. Cunha, maybe you demand more from him in terms of being involved, but anacheza in his wrong position. So yeah. He's not a striker, he's not a number 9. So especially playing against Konate na, what the fuck? Nini imehappen? Mbona scenes zimejichange zenyewe? Ah, iko sawa. Technical glitch hapo we are experiencing. Hii imepita lakini. Wataru Endo injured, Alisson Becker injured, Stefan Bajcetic. Huyu Bajcetic amekuwa injured for Liverpool for so many times. Last season walimpeleka on loan. Sijui kama alipata ACL during that time, and then sahii naona akona hamstring injury. Lisandro Martinez ndio hayuko available for Man U, but naona he's back in training. Is it true that ako back in training? I don't know. But yeah, second half itakuwa very major. I think Liverpool bado they will find a goal. The real question ni wata find a goal at what time na how much time itakuwa left. We know how good they are in terms of scoring those last minute goals. So tukaze tu wase wa Man City.
Wase wa Man City na wase wa Arsenal, itabidi tu tumekaza tu. Yeah. Tuangalie table, tuangalie table. Game ya Girona na Real Madrid imeanza kweli? Ah, hiyo ni 10 p.m. hiyo. No one is interested. Tutaangalia Liverpool, tutaangalia Tottenham versus Aston Villa in the next 2 minutes. Table, table, table on the screen, table on the screen. Ndio hiyo table iko kwa screen. Yeah, Arsenal is still at the top, followed by Man City and then Aston, sorry, AFC Bournemouth. Liverpool, they are losing. If they come up with something, maybe they wata overtake na watakuja juu, but unaweza ona ndovu ndio imekaa hapo juu. The elephant is back on top. Funny enough, form ya Man City na Arsenal ina match, unaweza ona win, draw, win, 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 draw, win, win, win for Man City, and then Bournemouth wako hapo. Jana Bournemouth walidraw against nani? Against Crystal Palace. I think hiyo ni game yenye walikuwa win, si ndio? Walikuwa already two goals, 2-0 up at a particular point. At a particular point walikuwa two goals up. I don't know what happened in that one. Liverpool, yeah, tutaangalia vizuri game, hii game ikiisha. Chelsea wako fifth with 14 points after 8 games, and then Sunderland ndio their next opponents. Tottenham Hotspur wamelose leo against Aston Villa. Tote dropped points leo, yeah. They did. I enjoyed every. Mimi nakwambia I don't like Tottenham Hotspur. Na si ati I don't like them because, oh, tumecompete now, huwa trophies huwa tuna compete now. Ni kwa sababu they always play well against us and then they go and lose to nobodies. No offense to Aston Villa ama anyone who beats them. Wanatuchezeanga sisi ni kama wanacheza World Cup final. Walituchapa ngapi this season? 2-0 ama last season ilikuwa 4-0 at Etihad. This season 2-0 at Etihad. That is why I dislike Tottenham Hotspur so much. Sunderland wanang'ang'ana, wako 7th. Oh, wanang'ang'ana. Wako already wanakaribia halfway what they want. Unajua relegation team you only need 35. Ukipata 35 una survive. Ukipata 35 points wewe tuko sure next season utakuwa in the EPL. Wacha tu turn attention into the hour huku chini. Kuna mtu alikuwa ananiambia, "Bro, mbona huo uongelelei wase wa relegation?" Nimekuwa nikisema Wolves watakuwa relegated. Hata jana I said the same thing. Our West Ham pia wanakaa wako very shaky. Very shaky Tottenham. Nini? So si Tottenham, Nottingham, West Ham. And then Nottingham Forest wako hapa in 18th with only 5 points after 8 5 points after 8 games. Games zenye mmecheza ni mingi kuliko points zenye mko nazo. Watu wengine pia wanashangaza ni Newcastle. I know hao wako kwa relegation, wako 13th, but after 8 games wako na 9 points. How? Why? Fulham pia sasa unaona wako na 3 L's in a row hapo Fulham. Leeds, Brentford pia. Hey, this ni kama relegation ya this season inaweza kuwa moto sana, because we don't know who might get relegated. I still think Wolves this season. Wolves wamekuwa wakiponea for too much, for too long. As they've been getting away with it for too long. Last season they got away with it. They were last for majority of last season. Apart from heroics za Matheus Cunha zenye zilikuwa zinawasave. I don't think this season they'll make it, bro. If I'm being honest. But pia last season walikuwa in the same position. So what's stopping them from finding form somewhere along the season? But ikifika match day 12, kama hawaja sort hii chaos yenye wako nayo, we will be sure wanaenda. But 2 points after 8 games. Mse, that is very risky. Huyo manager wao, how is he still keeping a job after that? 8 games, 2 points. Aya, acha tuangalie West Ham wako na game wanacheza kesho, si ndio? Wanacheza on mbona game yao ni on Tuesday? Why is West Ham playing on Tuesday? Why are they playing on Tuesday? By round. Ah, si Tuesday. Ni kesho. Si imeandikwa date 30, imeandikwa date. Kwani kitu iko wrong? Imeandikwa wanacheza date 21. Si mnaona kwa screen imeandikwa October 21st. It's not October 21st. Game yao si ni kesho on October 20th. So maybe hapo wase wenye mnafanya kazi FotMob, there's an error hapo on your device. But ukikuja hapa Inasema 20th. So hapo there is a front end error hapo kwa front end engineers wa FotMob. You should do something about that. Yeah. Nottingham Forest tumeongelelea sana jana, but pia wako na 5 points after 8 games. Walisack Ange jana. So hatujui nani atachukua hiyo position. Utaona tu kuna msee mmoja atajipatia hiyo kazi. A very risky job, if I'm being honest. A very risky job, if I'm being honest. Working with a guy kama Marinakis, it's very risky. Second half inarudi. Second half inarudi. Ah, second half inarudi. Aya, second half itakuwa imerudi before nirudi. Liverpool wamekuwa na something hapo. Ah, timer. Aya, ball over the top. Taken down Bruno Fernandes hapa. Ikifika dakika ya 60 kama Liverpool hawaja find anything, they should make changes. Especially in the midfield. Waeke either waeke nani Wirtz. Set piece for United hapa. Fernandes anapeleka ndani to Amad Diallo. Ona Fernandes na crackhead yake. Mac Allister ata slow down. Hiyo nilikuwa sure ata slow down. Yeye si mse wa kukimbia. Luke Shaw anapelekwa chini na Gakpo, foul. Fernandes, acha kucomplicate mambo, bro. Usidhani ati you are the smartest football player in the world. Such an unnecessary risk by Fernandes. Ah.
Mason Mount katikati. Szoboszlai. Delete. Szoboszlai. Bradley. Hata Ekitike pia. Salah. Bradley. Salah taken down. Free kick to Liverpool. Wirtz ako on the bench. Wirtz is on the bench. Frimpong pia ako hapo next to him. Hao wote wawili walisema hawawezi join Man City. Wacha tuone how it's going to turn out for them. Salah na float a ball in, inakuja kwa Gakpo. It's a good chance. Piga post tena Gakpo. Ah! Piga post. Haya, United wanataka ku break away. Mbeumo, man. Are you serious? Are you serious, Mbeumo? 7:40 in the evening. Gravenberch ako chini. Gravenberch is down. Liverpool wanacheza against nani in the EPL? In the Champions League midweek. Fixtures. Ah, Frankfurt, hiyo ni very easy opponents. Hawafai kulemewa na Frankfurt. Hawafai kulemewa na Frankfurt if you're being honest. As much as wako how? Ama juu wali lose to Galatasaray, we think they can also lose to them. But wanacheza against Liverpool, against Real Madrid on 4th, against Man City on 9th. But wako na games mingi, wako na games mingi home. Wako na games mingi, wako na very good games at home. Kwa wapi screen to share? Unaweza ona a home, home, home. Maybe hii ya Man City away ndio inaweza kuwa challenging. Hii ya Brentford pia, they should beat Brentford. Hawafai kulemewa ati na Brentford. Haya, Liverpool bado with possession. Kerkez ana misplace ball, throw in for ni throw in ama ni foul? Ah, hiyo ni foul, hiyo ni foul gani? Gakpo ako chini, ni kama Amad Diallo amemguza. Hiyo follow through ndio hiyo follow through ina deserve yellow card. Studs hata ziko juu, hiyo ni yellow card. Eh, hiyo ni very risky hata. The only advantage yenye nafanya hiyo isikuwe red card is the fact that aliwin ball kwanza. Ilikuwa follow through. Set piece for Liverpool, very dangerous. Hii ni very dangerous hii. Maguire anatoa uchafu, corner for Liverpool.
Kona, Salah anapeleka ball juu sana. Ameslice hiyo ball imeenda juu. 53 minutes in, mi nilisema ikifika dakika 60 kama hawaja find anything, hapo una inject Hugo Ekitike na una inject Wirtz. A lot of space for Gravenberch. Aya, Luke Shaw with a mistake hapa. Isak, Isak, Alexander Isak anajaribu kushoot, another corner for Liverpool. Huyu Shaw siku hizi amekuwa 50-50 sana. Siku hizi amekuwa msee wa marisk sana. Amekuwa msee wa kubahatisha sana. You can't rely on him fully. There's a time yeye alikuwa msee mwenye you can rely on. Anafanya mistakes zingine hata unashangaa huyu ni yule Luke Shaw bado. Corner for Liverpool hapa, Szoboszlai. Outswinger. Inaletwa ndani, kuna mtu anapelekwa chini. Liverpool wanaangusha mtu. Goal kick inatolewa. Casemiro. Last season tuliwatch hii game, sijui kama mnakumbuka. Man U equalize in one of the last minutes of the game, courtesy of Lisandro Martinez. Hiyo siku bado alikuwa amevaa jezi ya white. Oh, kwa hivyo Man U wanakuwa na wasee wa jezi ya white away kit. Casemiro na pass ball tunaona. Good evening. Our resident hater has decided to turn up after Man U amescore. Amekuwa MIA akikaza, amekuwa akifast. Imebidi amechange hadi religion mara sijui within the course of this week, how many times have you changed your religion, Morgan? Hii game imefanya hata utafute God. Amekuwa very hey, hiyo ni foul mbaya, man. Casemiro bro, hiyo inaweza kuwa red card, my brother. Such a nasty tackle hapo. Yellow card lakini. Huyo amemwipe out. Amesema Salah huendi pahali. Sasa akiwa Real Madrid alikuwa na foul watu hivyo na hapewi yellow card. As a matter of fact, referees hata walikuwa wanampigia makofi. Such a corrupt institution, Real Madrid. Manuel Ugarte atakuwa introduced hapa. I think Casemiro hataweza kuadvance beyond sahi. Casemiro anatoka dakika 57. Wanaleta Manuel Ugarte. Naona pia Patrick Dorgu ako anajiandaandaa. Sijui kama watatoa nani? Watatoa Dalot ama watatoa Luke Shaw. Nani watatoa between Dalot na Luke Shaw? Amad Diallo? Huh. I don't agree with that. I don't understand mbona wanatoa Amad Diallo. I am not in agreement with that. It is such a defensive move. Kugo defensive side dakika ya 57, it's such a big risk for Man United. Considering Amad Diallo na Mbeumo walikuwa na combine very well on that right side.
Mimi I'm not in agreement with that. For me, that was not the move to go for. Kwanza huyu Ugarte pia anakuwa 50-50 huyu. Gakpo anajichanganya, anaanguka peke yake Gakpo. Dalot ndiye atapanda ende acheze hiyo pande ingine. Aya, Matheus Cunha. Matheus Cunha na hold on to the ball very well for United. Liverpool need some inspiration. They need some creative spark. They need something. They need a spark somewhere. Midfield iko down, if I'm being honest. McAllister ako MIA, so yeye ndio mtu wa kwanza ningetoa. Natoa McAllister, unaweka Wirtz. Why is my internet dropping? Why is my internet dropping? Why is my internet dropping? Van Dijk. Na Szoboszlai. Oh, hatari! Goal kick. McAllister amevaa kofia, unaweza dhani ni Peter Cech anacheza midfield. Ameshoot hiyo ball kama Peter Cech time ya goal kick. Number 7 pia anatolewa, Mason Mount, Sesko anaingia. Benjamin Sesko. Hit the like in the meantime. Oh. Wirtz stripped and ready to go. Hugo Ekitike anapiga warm-ups. Curtis Jones anapiga warm-ups. Gravenberch ametolewa, ni kama ana struggle with, akona ka injury or something. Naona hata anaambia one of the assistant coaches hapo. Sasa hapa they will score. Kama wewe ni msee wa betting, eka bet sahi. McAllister pia anatolewa. My internet is misbehaving. Conor Bradley pia anatolewa. I don't know what's happening. Wacha niende ni refresh your router. Before I go, acha nifanye speed test. Something is off. Something is off. Haifai kuwa ina behave hivi. Download speed iko sawa, kwa hivyo upload speed ndio iko na ufala. Fernandes. Naona pia upload speed iko sawa. OBS ndio iko na ufala. Huh. Corner for Man U, kuna mtu. Something is off with my internet.
Haimprove, iko low sana. Haifai kuwa ina behave hivi. A minute. I refresh my router. Bado haimprove. It's not improving. Salah na nani wanafanyiana nini? Na Van Dijk. Corner for Liverpool. Ah, for Man United. Corner. Maguire anatoa. Apparently ni mashini yangu iko na ufala. Juu unaona internet. Hapana, this internet iko low. Something is off. But surprisingly download iko sawa. Upload ndio haifanyi vizuri. Wacha ni reset manually sasa on my phone. Liverpool again wana misplace ball. Passing yao iko off. Fernandes with his crackhead things. And a loose ball. Liverpool on our score from this one. Ah, good defending hapo. Matheus Cunha. Akene Sobozo. Dorgu, lovely ball by Cunha. Nje. Ah, Dorgu man. Haki ya nani wata concede? Liverpool will score msee. Man U wanacheza ni kama wako na bao nne. Wow! Ekitike.
Haya. I think sahii imekuwa better ama bado iko poa. I don't think, wacha tuone, wacha tuone. I think ime recover in a way. I have restarted the router from nini. Sesko. Ugarte. I think sahii imekuwa better. Kama imekuwa better, you can tell me on your side. Aya, 71 minutes in. Ball nakuja kwa Dorgu. Ah, alikuwa offside. Alikuwa offside. Imekuwa poa, imerecover. Imerecover kwenye inafaa kukua. Chiesa anaingia. Aliscore for Liverpool ile time against Bournemouth, kama nakumbuka, in the last minute of the game. Aliscore for them at that time, aka redeem Liverpool against Bournemouth during that fateful game hapa Anfield, if you guys remember. Bournemouth on that, ilikuwa opening day. On that opening day walikuwa so good. Sesko, Benjamin Sesko, Benjamin hezi score. Offside. It's trying to bend that run ndio akuwe onside, but Konate amerecover very well hapo, considering that alikuwa Sesko alikuwa mbele yake. Haya, 72 minutes in. Liverpool fans wanajaribu kumotivate their team. Salah inaitwa ndani. Lammens. Lammens is there for Man United. Aya, Liverpool with the ball. Wanapoteza mpira tena Chiesa. Fernandes Jaba ona bao. Ona bao juu ya Fernandes. Ay, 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 defender ameokoa. Huyu Fernandes anaweza fanya Man U wa concede. Put too much on that Cunha. Tunataka Liverpool wa drop points, man. Tunataka Liverpool wa drop points, man. Naletwa ndani juu sana, goal kick. Liverpool wanatafuta hiyo equalizer. You can tell that wameanza sasa kuongeza pace kidogo. 15 minutes plus added time remaining hapa. Naona most of the Liverpool fans hapa with some very concerning faces. The Scousers hawako happy at all. Goal kick for Man U, Lammens. Piga juu kabisa Lammens. Chances ya Liverpool itakuja. I'm pretty sure saini 15 minutes zimebaki. They will have at least two good chances. Clear cut. Passing yao iko so poor. Although referee amewaokoa, amerudisha ball nyuma for a foul. But passing ya Liverpool iko so down, man. Passing the accuracy iko so poor. Iko so low. Florian Wirtz with the ball. Curtis Jones driving. Curtis Jones driving. Curtis Jones, Lammens anaona. Ilikuwa accurate but haikuwa na power. Man U hapo wameacha a lot of space between the lines. Between defensive line na midfield line kulikuwa na a lot of space. Mbeumo against Konate. Konate ana recover. Szoboszlai. Masaa ya kukaza sasa. Kama wewe ni wa Man U sasa najua umekaza hata uamini.
Wasee wa Man U najua wamekaza vibaya sana. Sobozo. Gakpo. Cross inaletwa. Poor clearance by De Ligt. Szoboszlai. Chiesa. Salah. Goal kick. Corner. Pressure sasa imeongezeka sasa. Ah, pressure imeongezeka vibaya sana. Corner for Liverpool. Sahi time is not moving for United players ama United fans around the world. Ekitike ako hapa, Konate, Van Dijk. Szoboszlai hapo on the corner, outswinger. Inaletwa, ina poor header by Gakpo. Another corner. Another corner for Liverpool. Deflect hapo Sesko. Aya, second chance on it. Analeta Szoboszlai, hafifu. Wirtz ana clear, anapatia Mbeumo. Aya, Ekitike. Ekitike, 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 Wirtz, Wirtz, Wirtz. Anagawa. Ay, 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 Man U, you are so poor, man. Go to sleep, Man United. Niliwaambia Liverpool lazima wascore. I knew lazima tu watascore. Gakpo mwenye tumesema is the only one mwenye anakaa he can score for Liverpool. Kama kungekuwa na anyone to step up for Man United ni yeye. Ah, sorry, for Liverpool ni yeye. Itakuwa checked for offside. Sidhani alikuwa offside. Kuna mtu alikuwa too deep hapo. Iko sawa, hiyo mguu ya Dorgu imemkeep on side. Ah, Man U haiwezi sustain hiyo pressure, Man U. You just knew it. The moment yenye wali go defensive. The moment I even remember from the 57th minute wakatoa kina Amad Diallo. Wakago defensive. I just knew what I concede. 1-1. Sasa wacha wadungwe sasa kisu ya moja ya mwisho sasa. Hapa kuna bao ingine moja. Sasa Man U I wish naweza ona reaction ya United fans around the world. Coach wao aligo defensive too early akitoa Amad Diallo. Sasa wame lose all the pace yenye walikuwa nayo kwenda mbele. Haya, siwezi score. Ah, wange sustain hiyo pressure unless they score. Hawangeweza kusustain, hata nyinyi you know it. Hawangeweza kusustain, let us be honest. Long throw in for United hapa dogo. Aya, 80 minutes in. Dog with a long throw. Ah, hiyo si free kick, coach. Ref. Man, sikuwa nataka, okay, bado tuko on the safe side juu we want Liverpool to drop points. But sasa itakuwa more risky. Na venye naona hizi ma last minute goals. Hizi ma aki kuna last minute goal hapa. I wanted them to drop points, man. Liverpool walikuwa wanataka kuweka Frimpong before they equalize. Sasa wacha Salah score alafu watoe shati. Just wait for it. Man U hata wako confused attacking wise. Haya, wako na momentum. Chiesa with a very poor first touch ana recover, but ball nakuja kwa Salah, Dorgu ana slide in. Salah, wacha Salah score and then atoe shati. That is going to happen. Ah, hiyo ni throw in ya Man U hiyo. Ai.
Last 10 minutes zimefika. Van Dijk. Sasa hii ni masaa ya kudig in deep. Chiesa analeta ndefu, kuna mtu kwa box. Curtis Jones. Wirtz. Inaletwa ndani, Salah. Toka nje. Nani amepea nani hiyo assist? Nani amepatia huyo msee hiyo assist? I think ni Wirtz. Ah, Chiesa. Chiesa. Leny Yoro na Kobbie Mainoo. Acha tuone akina nani watatolewa. Lammens anapiga juu kabisa. Maguire, Sesko. Matheus Cunha 1 on 1. Huyu ni punda huyu. So weak Cunha, man. Hata angekuwa off ama hapana, Kerkez alikuwa amemplay on side. Kuna for Man U, wata make changes ama wata make changes afterwards. Naona Maguire anasonga mbele kabisa, Fernandes on the corner. My internet leo ina misbehave sana na inanibo. Man U wamescore, man, na sijaona, fuck. Maguire amescore for Man U. Nimemiss. Ah, sijaona hiyo goal. Ah, go to hell, man. But heri hivyo Man U wamescore. Hatutaki Liverpool wapate anything. They've scored, man. Maguire ndiye amescore. Ah, nimeblink for a second. Damn it. Hatujaona hiyo goal. But Maguire amescore, man. Ah, I'm suing my internet providers. I'm suing my internet providers. You can't be messing around with me. Very shitty performance leo by my internet providers. Maguire amescore 2-1. Heri hivyo than Liverpool wascore. Maguire. Bruno Fernandes with the assist. Sasa najua, wacha sasa uone fans wa Man U waanze kunitext sasa. Eh, si ndio hiyo unaona? Tabia zao. Tunajua tabia zao obviously. Ama Liverpool wa score tena. Afu to miss tena. But Liverpool, you deserve this. Hizo games zote zenye mlikuwa mna win last minute. I am so happy you're losing. Sasa mlose to Man U of all teams sasa ndio feel very embarrassed. Last minute frauds. Salah anatolewa, Frimpong anaingia. F1 ni 10 p.m. Ah, 10 p.m. iko sawa. We will be able to watch with peace. I don't know what's happening.
Kuna time bado. Bado kuko na a lot of time. Kuko na a lot of time for something to happen. Frimpong. Gakpo anapoteza chance. Wakilose to Man U, I know the meltdown itakuwa crazy. Itakuwa crazy. I just know Liverpool fans, they will lose their minds. I am looking forward to every painful reaction enye Liverpool fans watakuwa nayo. Gakpo alipiga header but ilikuwa off target. Aya, Matheus Cunha. Uko chini wote wawili, Wirtz na Cunha. Slot anakaa ako very annoyed. I have been looking forward to seeing Slot losing his mind. Liverpool wako on the verge of four losses in a row. Aya, Mbeumo analeta ndani, header inaenda juu. De Ligt hapo with a good attempt but to nothing. Haya, 88 minutes in. Aya, Wirtz passes the ball to no one. Dorgu anapura. Aya, wataongeza dakika kama ngapi? 5 minutes I think because of the changes zenye zimekuwa throughout the game. Masaa ya kukaza imefika. Man U wamekaza alafu wameconcede alafu wakascore. Szoboszlai. Frimpong. Sesko. Dorgu anaanguka tu kwa bench ya Liverpool. Dalot anatoa uchafu. Haya, corner for Liverpool. Kona inaletwa ndani. Lammens amepura lakini ametoa vizuri. Ah, Matheus Cunha, good control. Konate ana recover the ball. 8 minutes. 8. 8 minutes zimetoka wapi surely? Ilikuwa maximum 5. Liverpool deserve to drop these points. Referees wanajaribu kudo anything in their power ku make sure Liverpool wamescore, man. Heri nani wa win. I know ina sound weird as a Man City fan akisema hivyo, but we don't want Liverpool. Tunataka Liverpool wakuwe confused as much as possible. Tunataka pressure ikuwe juu kabisa. Kumbuka we are not competing against Man U in anything as Man City.
Another corner. Corner for Liverpool, 91 minutes on the clock. Corner inaletwa, very poor corner. Dogo ana misplace but ata recover. I can't wait for the meltdown ya Liverpool fans. Haya, Szoboszlai bado a lot of time to go. Another corner, man. Man U wako safe with these corners. Ni kama they prefer conceding these corners. Corner for United, for Liverpool. Inaletwa ndani, inatolewa. Cody Gakpo. Inatolewa. Inaletwa Lammens ako hapo. Senne Lammens. Amekuwa hiyo goalkeeper wao ameperform very well. Amekuwa very solid. Si ati kuna save yenye amemake yenye ni spectacular. But ameleta hiyo calming presence for them. Last coach kushinda a game at Anfield with Man United ilikuwa Louis van Gaal. Sijui sasa ilikuwa season gani. Sijui kama ilikuwa 2016 ama ni 2017. One of those 2 years. United fans wenye mko hapa, you can tell us. Haya, 93 on the clock. Time yangu iko nyuma. Let me just adjust it. Goal kick. Goal kick for United. Cody Gakpo, naona De Ligt anamwambia simama. Players from the same country, that is Netherlands. Tutaangalia, okay, hatuwezi angalia table sahi. Sa anything can happen. Kerkez with the ball. Szoboszlai. Frimpong. Goal kick. Slot is losing his mind. Oh, lovely scenes. Hakuna timu mbaya kulose kama against Man U. Last season venye Man U walishinda Etihad, watu walikuwa wananichekelea, watu wa Liverpool. Sasa sahi ni time yenyu mkuwe na meltdown. I am waiting for the 90 minutes. Hakuna timu mbaya kulose kama Man U. Man U wakiwashinda kwenyu. Such a bad feeling, man. Aya, 95 on the clock. Meltdown itakuwa poa, guys. Wacha tu niwaambie. 4 in a row. Wame lose 4 in a row. Man City tuliwin 4 in a row. 4 EPLs in a row. Wacha niache kuongea sana, bado game haijaisha. Man U wanaweza kudisappoint though. Tunaweza dhani kazi imeisha alafu Man U wa concede. Matheus Cunha putting in the defensive shift. Sasa hapa ndio last minute deflection inawatoa roho.
Frimpong against Dorgu. Cross ball wanatoa tena. Haya, ball out wide tena. Ah, nani huyo anatoa ball hivyo poorly for Man U? Ni De Ligt. Anatoa, anapura ball inaenda hapo nje ya box. Florian Wirtz anarudisha mpira nje, inakuwa short. Kuna mtu anatoa ball hapo. 96. Man United, they'll have to dig in deep for this one. Itabidi wa dig in deep. Haya, Wirtz tena. Gakpo anaacha mpira, hakuna mtu ameachia nani sasa? Anaacha bola, anaachia nani? Anaachia bola, anaachia nani? Wewe ndio goal scorer peke yake hapo mbele Gakpo, surely. Una dummy ball unaachia nani? Salah yuko kwa field. Anaachia nani ball? Wewe ndio main man hapo. Moments kama hizi wewe ndio unakuwa expected to shoot ball last minute. Aya, naona fans wa United on the away end wanasema a few seconds to go before wapatiwe one of their most needed victories. Liverpool ndio watakuwa timu yenye imepatia Man U back to back win. Aya, Matheus Cunha. Shida ya Matheus Cunha saa zingine anataka kudribble sana, but I go for the easier thing ya kupass ball. But ni sawa, Curtis Jones ako chini. Mpira haiwezi endelea Szoboszlai when one of your players down. Either asimame ama atoke nje. The rules are very very clear. Mamardashvili ana pass ball kwa Szoboszlai. This is the last drive for Liverpool. Cody, si Cody Gakpo, Kobbie Mainoo anapura mpira. Mpira inakwisha. Mpira inakwisha. Liverpool wanapigwa nyumbani na Man United. Amorim finally amepata back to back win. Finally amepata back to back in the Premier League. Bro, imebidi wa dig deep, man. Imebidi wa dig deep. Wacha tu tuwapatie credit. Hatuwezi kosa kuwapatia. As much as we don't like Man United, we will have to give them credit, man them. Hata mimi sijaiona, acha tu nikuwe honest, sijaiona Man City imewin at Anfield. The 100 visit enye Man U wamekuja at Anfield in all competitions wamepata win. Credit to them. But Liverpool, eh. Credit utapata, itabidi we must give nini Man United credit for digging in deep. They scored in the earlier minutes and then they conceded. At that time it could have been easier for them to go for a draw, but yeah, Maguire pulls in, scores, they end up winning the game. Wame sustain pressure ya Liverpool very very well. So yeah, maybe Ruben Amorim sasa may find something to build on after such a performance from his team.